Kwanza nianze kushukuru Baraza la Kilimo Tanzania kwa forum hii ya muhimu sana. Kama mlivyoshuhudia, tumekuwa na mjadala mzuri toka asubuhi, mjadala ambao umejikita sana sana kuangalia tija katika sekta zinazozalisha nchini, kilimo, mifugo na uvuvi, kutengeneza malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwapongeza Mheshimiwa Waziri Mpina, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hasunga ambaye amewakilishwa hapa na Mheshimiwa Hussein Bashe, Naibu Waziri wa Kilimo. Kama nilivyosema katika hotuba yangu, sekta hizi ndizo sekta zinazozalisha na mkakati wa serikali kupitia ASDP2. Mkakati wa serikali ni kuhakikisha katika jitihada za kujenga uchumi wa viwanda tunajikita katika kuongeza tija katika sekta hizi, kwa sababu ndizo sekta ambazo zinaajiri Watanzania wengi, na viwanda vyetu vikitegemea malighafi kubwa kutoka kwenye hizi sekta ambazo zinazalisha Watanzania wengi, basi ujenzi wa uchumi wa viwanda utakuwa endelevu. Kwa hiyo ninapongeza sana forum hii, tumeitumia vizuri na tutaendelea baadaye mchana, lakini kama nilivyoeleza kwenye hotuba yangu awali, nia ya serikali ni hasa ukiangalia import bill ya vyakula, nimeelezea takwimu za mwaka 2014 mpaka 2019. Kwa wastani nchi yetu tumekuwa tukiimpoti chakula kisichopungua shilingi trilioni 1.3. Na ukibreak hiyo takwimu, asilimia 53 ni ngano na ngano ni kilimo. Kwa hiyo ni fursa kwa wakulima wetu, na kwa upande wa sera, Wizara ya Kilimo kama alivyosema Mheshimiwa Bashe, tunaangalia hizi takwimu na kuangalia katika utekelezaji wa SDP2, basi tujikite katika kuzalisha zaidi mazao hayo hapa nchini ili iwe ni sehemu ya mkakati wa ujenzi wa uchumi wa viwanda. Lakini tumeona hata mafuta ya kula yanachukua asilimia takriban 22 ya import bill ya hii trilioni 1.3 kwa mwaka. Kwa hiyo mkakati wa serikali kwa mazao ambayo ni ya mafuta, alizeti, mchikichi na mazao mengine, tunaendelea kurekebisha sera pamoja na kuweka mikakati ya kutoa incentives kwa maana ya kuongeza import duties pale inapowezekana ili kulinda viwanda vya ndani viweze kuzalisha zaidi mazao hayo. Lakini kikubwa zaidi, tumekuja hapa kusikiliza changamoto ambazo wadau mbalimbali walioshiriki wanazokumbana nazo. Basi sisi kama serikali kwa kushirikiana wizara zote, kwa sababu mkakati wa kujenga uchumi wa viwanda ni mkakati jumuishi, wizara zote tunashirikiana kujenga uchumi wa viwanda. Watanzania hatujengi uchumi wa sekta. Kwa sio Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo ndiyo tunaitizama kwamba ni sekta ya viwanda na biashara. Hapana, bajeti zote za serikali na taasisi zake kwa pamoja tunajenga uchumi wa viwanda. Na niendelee kuomba Watanzania kama nilivyosema kwenye hotuba yangu ya awali, mkakati wa kwanza wa kujenga soko la uhakika wa viwanda vyetu na mazao ya wakulima wetu ni sisi wenyewe kupenda vile bidhaa ambazo zinatengenezwa Tanzania. Upande wa Wakenya wenzetu, zaidi ya jitihada za serikali yenu ya awamu ya tano za kudhibiti bidhaa feki au bidhaa ambazo hazifuati kanuni za ushindani za kimataifa, pamoja na kuongeza import duties kulinda viwanda vya ndani, sisi Watanzania tuna wajibu wa kupenda bidhaa zetu, kwa sababu tukifanya hivyo tunaweka uhakika wa soko, na hizo jitihada za serikali za import protection zikiungana na Watanzania kupenda bidhaa zetu, hakika tutakuwa tumetengeneza soko la uhakika la bidhaa zinazotoka kwenye viwanda vyetu. Kwa hiyo niendelee kuomba Watanzania tushirikiane katika hili local content, lakini uzalendo wa kweli uanze na kupenda bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini kwenye viwanda vyetu. Nawashukuru.